Amen. Basi nimshukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study, na basi moja kwa moja nitakwenda kufungua kwa maombi. Baba yetu na Mungu wa rehema, Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, Mungu, tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema majira na wakati wa Mungu, ili kujifunza kutoka kwako Mungu. Najua umesema katika neno lako tutakutafuta na kukuona, lakini ulitupa sharti, lazima tukutafute kwa mioyo yetu yote, tukutafute kwa juhudi zetu zote. Na kupitia katika kipindi hiki cha Bible Study, Mungu, tunaendelea kukutafuta, tunataka kukujua wewe zaidi na zaidi, na lengo la kukujua wewe na zaidi na zaidi ni ili tuweze kuifanya kazi yako kama unavyotaka tufanye. Basi Baba, tunapokwenda kuanza kipindi chetu cha leo, tunamweka mwalimu, kama ni mimi nitakayefundisha au mwalimu Mfinanga, basi namweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Basi niendelee tena kumshukuru Mungu kwa neema ya kipekee ambayo nimepata ya kuweza tena kuzungumza maneno ya uzima kama ilivyokuwa Jumapili, na naamini tutakuwa na muda mzuri sana, kwa sababu kama ambavyo walimu wetu au viongozi wetu wa dawati la Bible Study walivyodokeza, wa mara kwa mara tunapokuwa na mtumishi kutoka nje ya Marekani huwa nakuwa nimeandaliwa na kuwa standby, kwa sababu tunajua mara nyingine mawasiliano yanakuwa sio mazuri. Kwenye nchi zingine unakuta umeme ni wa mgao, mara nyingine hujachaji simu, wanashindwa kuingia. Kwa hiyo mara nyingi dawati letu limeweka utaratibu mzuri ambao wanatusaidia kuhudumu au kuwa standby pale ambako tuna wahudumu kutoka nje ya Marekani. Jambo ambalo nitakwenda kuzungumza leo ni jambo au ni somo linalozungumza juu ya vita vya kupanda kwenda kwenye hatima yako. Vita vya kupanda kwenda kwenye hatima yako, au vita vya kupanda kwenda kwenye destiny yako, labda kwa lugha ambayo unaweza ukaielewa kirahisi. Kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ya pili, labda iwe ni hatua ya kawaida, lakini ni kama ni hatua ambayo ina impact kubwa weza kwenye familia au kwenye jamii au kwenye eneo lolote lile, basi ujue kuna vita, na ili uweze kwenda pale lazima uweze kupigana hiyo vita. Sasa usipoweza kupigana hiyo vita, kama ni kuipigana kimaombi, kama ni kupigana kwa namna yote ile, usipoweza kupigana ile vita na kwa juhudi nyingi, basi sahau ndoto ya kufika pale ambako unataka ufike. Kumbuka wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanani, Mungu aliwaambia, Musa, kuna hii njia hapa ni fupi sana kutoka hapa Gosheni kuingia Kanani, ni safari ya siku kama 11 kwa mguu kukatisha. Lakini akaambiwa hamtapita hapa, mtapita njia ya jangwa. Na Mungu aliwaambia sababu ya kupita njia ya jangwa na kwenda kukatisha Red Sea ni kwa sababu hapa katikati kuna kipingamizi, hapa katikati kuna watu, kuna watu, kuna jeshi ambalo linaweza likawapinga. Kwa maana nyingine, kama mtakuwa tayari kupigana vita, 11 mmeingia Kanani, kama mko tayari kupigana vita.
Lakini kwa sababu Mungu alijua hawa jamaa hawataweza kupigana vita, akawapitisha njia ndefu ili waweze kuingia Kanaani. Ni nchi iliyojaa asali na maziwa, ni nchi ambayo ni nzuri, lakini ili kwenda pale kuna vita hapa utapigana, na hiyo vita lazima uishinde. Na ndio watu wengi hawako tayari kupigana vita. Kwa hiyo watu wengi huwa wanakuwa ni watu wa kuongea. Sasa watu wanaongea wanaongea, lakini sio watu wa kuchukua hatua. Wanaweza wakadiskasi mambo kwa kina sana na kwa upana wake, lakini wakaishia kuto kuchukua hatua. Nazungumza lakini huchukui hatua. Timu moja hapa Marekani katika mambo haya ya kitumishi walikuwa wanajaribu kuniangalia mimi ni mtu wa namna gani, na hili nimeshafanya na taasisi mbalimbali, kuniangalia mimi ni mtu wa namna gani. Watu wengi wanajua na maorganization ukifanya nayo kazi yanaweza akakupeleka huko kukuangalia we ni mtu wa namna gani, tabia yako, watu gani wa kufanya nawe kazi, ni mtu mpole, ni mtu wa kuongea kwa kupanic, ni mtu wa namna gani, wanapenda kuangalia. Na sasa hii organization iliponifanyia mimi utafiti wao kwa kunihoji maswali mengi, unajaza maswali mengi sana, unajibu maswali mengi kama maswali hata 500 huko pengine, waka come out na conclusion ambayo walinipatia, wakasema kwenye ile overall overview waliangalia, wakasema wewe sio mtu wa kuangalia mambo, wewe ni mtu wa action, wewe ni mtu wa vitendo, ni mtu ambaye huwezi kupoteza muda kuangalia mambo na kushangaa. Sasa wewe ni mtu wa vitendo, wewe ni mtu wa action. Na ndivyo nilivyo kweli, kwa sababu ili uende kwenye hatima ambayo Mungu amekusudia juu yako, huwezi ukaenda kama sio mtu ambaye unaweza ukapambana. Na kupambana maana yake kuchukua hatua. Uangalie mambo alafu unanyamaza tu, unaanza kusema sasa hapa iko wazi kabisa, tutafanyaje? Hakuna neno hilo. Wanapambana mpaka watu mara nyingine walikuwa wananiambia mimi siambiliki. Kuna wakati hilo jina nilifanya kazi kubwa sana ya kuliondoa, kuliombea ili liondoke kwenye vichwa vya watu, kwa sababu lilikuwa limeshashika mwendo kwamba ukitaka kuongea na mchungaji haambiliki. Lakini sio kwamba siambiliki, ni kwamba kanuni ya mtu wa vita anayekwenda kwenye destiny sio mtu ambaye unaweza ukamsimamisha kidogo kidogo au taratibu, haiwezekani. Kwa sababu kwenda kwenye destiny, kwenda kwenye hatima ni vita, na vita nyingine unaweza ukaianzia ndani ya nyumba yako mwenyewe. Unaianza vita pale kupigana kabla hujatoka mguu kuingia barabarani, unaanza vita hapo. Hujaisha kwenye vita vya ukoo, hujatoka kwenye vita vya ukoo, hujaingia kwenye vita vingine vya kanisa, vita vingine vya jamii inayokuzunguka. Na ndio maana watu wengi huwa wanaishia hapo kwenye kuangalia na kusema haiwezekani, hawezi akachukua hatua. Nataka leo ujue kwenda kwenye destiny yako hautakwenda kirahisi rahisi hata siku moja. Huwezi kwenda kirahisi rahisi, na haitakaa itokee uende kirahisi rahisi. Mtume Paulo anatuambia hivi, sasa tuingie kwenye maandiko. Mtume Paulo anatuambia hivi kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 8 mpaka wa 9. Biblia inasema hivi: lakini nitakaa Efeso hata Pentekoste, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Sasa mlango mkubwa au mlango mpana, kwa maana nyingine ni opportunities. Kuna opportunities nyingi ziko mbele yake, Lakini anasema wako wengi wanipingao, na anayezungumza ni Paulo. Paulo sio mtu mdogo, wapendwa. Wataalamu wa maandiko wanasema Paulo ndo amechukua DNA ya Yesu vizuri kabisa. Sasa Paulo amechukua DNA ya Yesu. Sasa Paulo anasema mlango mpana umefunguliwa, kuna opportunities nyingi nzuri sana ziko mbele, lakini anasema wako wengi wanipingao, wako wengi wanipingao. Inawezekana kama ni mtu ambao uko naye karibu, ndio namba moja kukupinga, ndio namba mbili, namba moja. Mlango umefunguliwa, opportunities zimekuja kwako nzuri za kufanikisha, za kufanya usonge mbele, lakini ujue ya kwamba kuna watu au kuna mazingira yanaweza yakakuzuia, na lazima ushinde. Na usipokuwa mtu kama Paulo ambaye wataalamu wa maandiko wanatuambia alikuwa anaweza akacheza na karakta zake, au kuna watu wana personality tofauti, lakini sasa Paulo alikuwa anaweza akavaa personality nyingi kulingana na mazingira. Anaweza akavaa akacontrol, akavaa personality hii akaitumia. Ndio Biblia inasema alipoenda kwa wasomi alikuwa kama wasomi, alipokwenda kwa wanyonge alikuwa kama mnyonge, alipokwenda kwa namna hii alikuwa ana personality zote. Paulo alikuwa anatembea nazo kulingana na mazingira, anaweza akajigeuza akawa vile. Tukawa Daudi pia alikuwa na personality ya namna hiyo. Kuna mahali Daudi alijifanya ni kichaa ili aweze kuepuka kushambuliwa. Na utaona pia hapo kwa Daudi, Daudi alipakwa mafuta kuwa mfalme na Mungu akamthibitishia, wewe ni mfalme wa Israeli. Nabii Samueli alikwenda kumpaka mafuta, wote tunajua hayo maandiko. Lakini kuja kupita mahali Daudi akakaa akawa mfalme, ilimchukua miaka 15. Ni miaka ya vita. Sauli anamuinda amuue, Wafilisti wanamuinda wamuue. Ndani ya nyumba yake mke wake anamshambulia. Najua hiyo habari. Ilichukua miaka 15 huyu jamaa kufika kwenye destiny yake ya kuwa mfalme. Hapa katikati ilikuwa ni vita, ni vita usiku na mchana. Sasa wewe na mimi, ukikwaza kidogo unaamua kuacha kila kitu, sema enough is enough. Umekwaza tu kidogo, Shetani anajua ili nimwondoe huyu mtu hapa, kwa sababu hapa ndio patampeleka kwenye destiny yake, anakuletea makwazo hapa. Unachoma kidogo miba, alafu kichoma kidogo miba, tunakuona huyo kwenye group umeexit, unatuachia maswali. Ameexit kwa sababu gani? Kwa sababu gani jamani? Hebu tumfuatilie, kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kifaa tunasema mimi nimeamua tu, nimeamua tu. Shida nini? Ulituma message, hakuna mtu aliyesema amen, alafu mwingine akatuma chini yake, watu wakasema amen. Sasa hapo kuna upendeleo. Nyanyuka. Vikwazo vidogo vidogo vinakuondoa kwenye reli ambayo inakupeleka kwenye hatima yako. Ila kugeuka nyuma au nakuta wenzako wameshakwenda mbali. Vikwazo vidogo vidogo. Sasa tataja mambo matatu yanayoweza kukuzuia kufika kwenye hatima yako, ikiwepo la nne tutajua huko mbele. Jambo la kwanza kabisa litakalo kuzuia wewe kufika kwenye hatima yako yoyote yoyote ile, jambo la kwanza litakalo kuzuia, adui namba moja wa hatima yako wewe ambaye unapaswa umshinde ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio kikwazo cha kufika kwenye hatima yako. Usimwangalie mtu wa kulia, usiangalie mtu wa kushoto. Nidhamu yako binafsi ndiyo itakayokusaidia aidha kufika kwenye hatima yako au kutokufika kwenye hatima yako. Ndio maana watu wanazungumza mara nyingine tunapofanya mashauri ya ndoa, huwa tunawaambia watu kabisa, adui wa ndoa yako hatoki nje wala msitafute nje. Nakuta mtu anasema watu wanazungumza mambo ya ndoa yangu, wanazungumza mambo ya ndoa yangu, watu wambea sana, wambea sana. Mambo ya ndoa yako hakuna mtu atakayejua, ni wewe mwenyewe unajua. Kama ni mke, wewe na mume wako ndo mnajua, kama mume na mke wako ndo mnajua. Kwa hiyo ukiona mambo yametoka nje, usilalamike, fulani atakuwa ametangaza, fulani ametangaza habari yangu. Hapana, ni nyewe wawili. Kama kunyamaza kimya, kuna mtu atajua mambo yenu. Mkiona yako nje, msilalamike. Mzee, mbona watu wambea sana, wamejuaje? Watu wa nje hawawezi wakajua. Mchawi ni aidha mke wako, mchawi aidha mume wako. Kiweza kudili na mambo yenu nyewe wawili ndani, hakuna mtu atajua mambo yenu. Kwa hiyo kinachoweza kuzuia mtu asifike kwenye hatima yake, namba moja ni yeye mwenyewe, nidhamu yako. Unataka uende mbali kazini, pande vyeo, fike mbali kwenye cheo kizuri kabisa, nidhamu yako ndio itakupeleka pale. Na wae kazini, unafanya kazi inavyotakiwa, unaongea vizuri na watu kwenye kampuni, waweza kuangalia, unakuwa unaongea vizuri na watu, unashauri vizuri, uko positive na mambo ya kampuni. Naona tu anasema jamaa amekaa muda mfupi tu sana, mara moja amekuwa pale juu. Jana nilikuwa naangalia clip moja hapa kwenye kompyuta yangu, na clip ilikuwa ni tajiri mmoja Mexico, anatafuta wafanyakazi. Sasa ile siku ambayo alisema ni interview, akakaa pembeni kidogo ya ile kampuni yake, akawa amevaa nguo ya mtu anayetengeneza, anafanya construction, anatengeneza pale mtaro na nini. Alafu hapo chini akaweka kibunda cha pesa karibu pengine labda zikafika hata dola 3,000, 4,000, 5,000, weka pembeni hapo. Bwana anatengeneza kama anatengeneza vitu. Kabla mtu wa kwanza akaiona ile hela, akaifunika na lile begi lake, akachukua, alafu akamsalimia yule bwana, akaendelea. Akaja dada mwingine kadhalika, yule jamaa akaweka hela zingine pale. Yule dada alipopita naye akamzugazuga, akachukua akaenda. Kaja jamaa watatu, huyo alikuwa hajavaa suti, amevaa t-shirt tu vizuri na suruali yake. Alipoona zile hela pale akamshtua, akamsalimia kwa Kimexicani, akamwambia hizi hela hapa naona ziko barabarani, sijui umedondosha. Yule bwana akasema hapana, sijadondosha, nadhani mimi niko sawa. Akamwambia chukua hizo ni za kwako, chukua. Basi yule bwana akaenda. Kumbe yule alikuwa ni ndo mwenye kampuni mwenyewe. Sasa baadaye mwenye kampuni akaenda, akaingia kule ndani. Sasa wale wako huku mbele wanakwenda sasa kwenye interview. Jamaa akauliza uliza maswali pale, alafu kwa Spanish anaongea, ambia wewe sio mwaminifu, nipe hela yangu, ulichukua hela yangu pale. Yule dada akatupa hela pale mezani, na kazi alijua aweza akapata. Yule jamaa mwingine kadhalika kadhaa, kabidi akamwambia lete hela yangu hapa, ulichukua hela pale.
Jamaa watatu akapewa ile kazi. Na kibaya zaidi, wakati wanasubiri kuingia tayari kwenye interview, huyu jamaa mmoja akaambia, we nini bwana, akampatia na hela kidogo kama shilingi 500 600 hivi. Kwa zile za njiani aliachiwa, huyu jamaa akampa hela zingine na kazi akapata. Kilichomsaidia ni nidhamu yake binafsi, uaminifu. Sasa Luka 14:28 mpaka 30 inasema, Luka 14:28 mpaka 30, kumbuka anazungumza kitu ambacho kinaweza kikakuzuia kufika kwenye hatima yako. Kitu namba moja ni nidhamu yako wewe, nidhamu yako wewe. Luka 14:28 mpaka 30. Luka 14:28 mpaka 30. Maneno ya Mungu anasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyetaka kwanza na kuhesabu, asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyo alianza kujenga akawa hana nguvu ya kumalizia. Naona maandiko yanavyotuambia hapa, unapotaka kufanya chochote, Luka anatuambia lazima uhesabu gharama, lazima uhesabu gharama. Huwezi ukategemea kuna mambo makubwa yamefanyika, lakini wewe nidhamu yako haijaguswa. Anasema utaanza kujenga, utafika mahali utashindwa kumalizia, na kitakacho kufanya ushindwe kumalizia ni nidhamu yako binafsi. Maamuzi yote ya kupeleka katika hatima yako yanaanza na wewe. Sasa mtu yoyote anaweza kufanikiwa huwa anaangalia vitu viwili. Cha kwanza anaangalia anapotaka kwenda, cha pili anaangalia jinsi atakavyokwenda. Naangalia kabisa. Kadiri huduma yetu inavyozidi kuwa kubwa, huduma ya umoja, na mimi nidhamu yangu lazima iwe ya juu zaidi kuliko ilivyokuwa miaka kadhaa iliyopita. Haiwezi kawa vile vile, kwa sababu ikiwa vile vile madhara yake ni makubwa. Lazima nibadili kila kitu changu, badili ulaji wangu wa chakula. Siwezi kula kama nilivyokuwa nakula zamani. Lazima nibadilishe discipline ya kula, lazima nibadilishe discipline ya kuvaa, lazima nibadilishe discipline ya kila kitu. Huwezi ukakaa hivyo hivyo tu ukiwa na mtu mmoja wawili, alafu sasa unakuwa na watu 100 bado uko vile vile. Hapana. Mimi leo nikifanya mistake hapa, habari itasambaa almost dunia nzima. Vile vile tunavyosema umoja ni lango la dunia, na hivyo hivyo anguko lake litakuwa la dunia. Miaka 10 iliyopita ningefanya mistake, wangejua watu tu hapa Dallas peke yao, kuna mtu mwingine angejua. Lakini sasa hivi nikifanya mistake, watu walioko kule Dubai watajua. Nidhamu binafsi. Huwezi ukategemea utapanda kufika kwenye destiny ambayo Mungu amekusudia kama nidhamu yako binafsi haijabadilika. Lutu, wapendwa, Lutu, soma habari za Lutu, alikaa katika nchi ya Sodoma, na nchi ya Sodoma, wapendwa, tunaijua ilikuwa ni nchi ambayo imejaa sana dhambi, kwa imejaa dhambi sana. Lakini Lutu na mke wake na watoto wake waliamua kuwa na hichi kitu ambacho tunasema nidhamu yao binafsi. Wapendwa, japokuwa Sodoma ilikuwa inasifika kwa tabia mbaya za uasherati, lakini watoto wa Lutu hawakuguswa na mwanaume hata pale wanapoondoka Sodoma na Gomora. Inateketezwa, wala hawajamuona mwanaume, hawajui mwanaume anafananaje. Watu wote wa mji wamejaa dhambi.
Lakini watoto wa Lutu waliamua na wazazi wao kuitunza nidhamu yao binafsi, hawakutenda dhambi na wamekaa Sodoma na Gomora. Na wapendwa, hii najua haiko tu kwa Lutu peke yake, najua hii haiko kwa Lutu peke yake, iko kwa watu wengine wengi kabisa ambao waliweza kutembea na Mungu. Iko kwa wengi, na Danieli na watu wengine walikaa sehemu ambayo watu walikuwa wanafanya maasi mengi, lakini wao waliweza kusimama katika hali ya utakatifu. Jambo la pili, jambo la kwanza ni jambo lolote kabisa utakaona linakurudisha nyuma. Hata ukienda kwenye kazi, nasema hapa sijui hapa wana upendeleo, hapa sijui wana ubaguzi, hapa sijui wanafanyaje. Wewe jiangalie mwenyewe tu, unafanya inavyotakiwa mahali popote, waangalie unafanya inavyotakiwa. Vinginevyo mahali pa kudili na karakta yako wewe, utabaki tu kusingizia hapa kuna ubaguzi wa rangi, hapa sijui kuna ubaguzi wa nini. Na sipingi hilo, najua lazima likawepo, lakini nakwambia ukiwa chapakazi mahali popote pale utapendwa. Popote pale, wanafanya kwa Muhindi, wanafanya kwa Mwarabu, wanafanya kwa Mzungu, wanafanya kwa nani, popote pale lazima utapendwa. Ni kanuni hiyo, sio kitu ambacho cha kusema ni cha nani. Ukiwa chapakazi mahali popote utapata sifa njema, lakini ukiwa ni mtu wa visingizio singizio, wa kujitetea tetea, wa kusema najua hapo Marekani bwana, unasema utafika mahali ufiki kwa muda au ufiki kabisa, alafu kuuliza unajua bwana hapa Marekani bwana, unajua tena hapa bwana. Leo unaongea kama vile watu wengine wako Marekani, au unaongea nao wanakuwa kwa Marekani au wako Uingereza, lakini ukiongea unaona shetani anapokuwa amevuruga mpaka hata na ufahamu, unajikuta unaongea kama vile unaongea na mtu ambaye hayuko hapo ulipo. Nidhamu binafsi. Jambo la pili la kusaidia kwenda kwenye hatima yako ni uwezo wako wa kutambua vipingamizi na jinsi ya kuvishinda. Kwanza uweze kuvitambua vipingamizi, lakini jambo la pili ndani yake ujue jinsi ya kuvishinda. Vipingamizi vitakuwepo, lakini lazima ujue jinsi ya kuvishinda. Na vipingamizi siku zote, wapendwa, usije ukafikiri shetani atakuletea kipingamizi na mtu ambaye utakutana naye kwenye parking lot ya Walmart. Hakuna hicho kitu. Aidha mko kwenye grupu la familia, aidha mko kwenye grupu la jumuiya, aidha mko kwenye grupu la kanisa, aidha mnasali pamoja, aidha lazima mwe mnafanya biashara pamoja, lazima kuwe na mazingira fulani. Hawezi tu akatoka mtu somewhere akuletea shida. Labda kama mtakuwa mmetukanana barabarani, mtu amechomeka na gari au kamchomekea, kamtukana, hapo sawa. Lakini katika mazingira ya kawaida ni watu ambao tunakutana nao katika maisha ya kila siku. Ndio maana wataalamu wa maisha ya Ukristo, somo ambalo nitafundisha Jumapili, wataalamu wa maisha ya Ukristo wanakwambia huwezi ukapractice Ukristo nje ya watu wako. Nje ya watu wako inaweza ikawa ni kitu, kwa sababu huwezi ukagombana na mtu huko nje, lakini Ukristo lazima uweze kupractice kwa watu wako unaokutana nao kila siku ndani ya familia yenu, uweze kupractice Ukristo. Anakwambia hapo hapo ni sawa. Na ndio maana wanasema watoto wa nyumba nyingi za wachungaji huwa wanaharibikaga, hawaendi hata kanisani. Lakini sababu mojawapo ni hii kwamba unakuta baba na mama nyumbani wanaishi kama hawajawahi kuwa Wakristo. Watoto wanawaangalia, watoto hawako tayari kufeki, wakiona nyewe wenyewe hamuoneshi chochote cha Ukristo, na wavunja nguvu ya kwenda kanisani, na wao ndo wataanza kuzungumza, baba na mama hakuna kitu pale. Nyewe tunashangaa hata mnaenda kuwasikiliza, Baba na mama, hamna kitu pale. Zaburi ya kwanza mlango mstari wa kwanza mpaka wa tatu inasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake alinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kukaa kwenye baraza la wenye mizaha, kukaa katikati ya watu ambao saa zote wako negative, wako negative, wako negative, itakuzuia kufika kwenye hatima yako. Lazima ujue jinsi ambavyo Shetani anaweza akaplani vipingamizi na jinsi rahisi ya kuvishinda ni pamoja na kutia ulimi wako lijamu. Unatia lijamu kama kitu hujui au zungumzi. Bwana, kuna kitu inaisha au mimi sina habari. Lakini ukaanza kuzungumza zungumza kuzungumza zungumza, shetani anakukaba. Unajikuta kila siku una kazi ya kuapa. Haki ya Mungu mimi sijasema, haki ya Mungu mimi sijasema. Kila siku unapata kazi ya kuapa hapa. Lazima ujue kwa maneno yako shetani anaweza akakutega, akapata wakati mgumu sana wa kutoka kwenye hilo. Daudi anasema mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katikati ya watu wenye mizaha, lakini sheria ya Bwana ndio inayompendeza. Hata mtu huyu atakuwa kama mti uliopandwa katikati ya maji. Tunaambiwa kuna makundi matatu ya watu. Tunaambiwa kuna makundi matatu ya watu. Kundi la kwanza la watu tunaambiwa ni simple mind. Simple mind tunaambiwa kazi yao ni kuongelea watu, na ni karibia 80% ya watu watakuwa wanaongelea watu, bwana vipi na yule na nini na nini, wanaongelea tu watu, wanalala wanaamka, wanaingia kwenye magrupu ni kuongelea watu, wanaongelea, yani ndo hiyo tu basi. Na watu wa namna hiyo Mungu hapotezi muda wa kuwapa assignment, kwa sababu hawana muda. Wenyewe ni kuzungumza watu. Kuzungumza watu, alitoka yule akaingia, uliona ile nguo aliyovaa, ilikuwa hii sijui nini, watu tu wanazungumza hapo. Hilo group lina asilimia kama 80. Alafu wanasema kuna watu ambao group lao ni ordinary mind. Kazi yao ni kuongelea matukio. Kuongelea matukio mbalimbali. Bana, kuna issue hii inaendelea vipi? Kuna biashara hii, kuna jambo hili. Wanaongelea matukio tu. Hawaongelee watu. Biashara ile inaendaje bwana? Ile biashara ya fulani ikoje bwana? Wanaongelea biashara. Hamzungumzi mtu kama pesa. Yule bwana amefanikiwa sana bwana. Na nini na nini. Wanaendelea hapo tu. Lakini maongezi yote yanapita hapo kwenye matukio, kwenye mabiashara yanakuja hapo. Kuna watu wa namna hiyo wako hapo tu. Kila wanazungumza, hata kama wenyewe hawawezi kukifanya, lakini ni kitu ambacho kinasaidia jamii, kinamsaidia mtu, kinasaidia, kinafanya kitu fulani. Alafu kuna watu ambao ni greater mind. Hawa wana discuss ideas mbalimbali, jinsi ya kufanya mambo, jinsi gani watapata solution ya vitu, changamoto zinazokabili dunia, wanaangalia hivyo vitu. Na hapo wanakuta ni watu ambao wanaingia kwenye aina labda ya maombi, kama ni watu wa kiroho wanaingia kwenye maombi. Kama sasa mnaona hapa tunaomba kwenye team 70, sasa tunaomba kwenye maeneo hii, tunafanya intervention kwenye mambo fulani fulani, anaongelea watu. Hatuna uwezo wa kuingia kule katika hali ya kawaida, lakini tunaingia huko kuombea, ombea kule White House, ombea Congress, ombea Supreme Court, ombea Israel. Tunakaa huko, unaona, hatuendi kwenye kudiscuss vitu vingine sijui nini na nini, hapana. Hao ni greater mind katika eneo la kiroho. Tunakaa tuombea state zetu, kwa kwenda hili sasa hivi kuna mambo ya watoto tunaombea. Tunakaa tuna deal na hiyo kuombea watoto. Mwingine anaona, you know what, mimi mtoto wangu ana tabia nzuri bana, hii haiwezi kumkuta, anajisikia yeye. Lakini tunakaa tunaombea hiyo outreach. Mnaona tunapita huku tunaomba, hatujiombea sisi wenyewe, tunakaa kama askari wa kuombea state.
Nipate kazi, sijui niombee nipate kibali, sijui niombee, sijui hii na nini. Hapana. Na usije ukafikiri kuna makundi mengi yanaomba maombi ya namna hiyo. Usije ukafikiri hiyo, na usije ukajidanganya. Hao ni greater mind kiroho, wanapita katika line ambazo watu wengine hawapiti, wanaomba kwenye vitu ambavyo watu wengine hawaombi, na hiyo ni 20% tu, na hiyo 20% ndio yenyewe inaangalia, you know what, kazi ya Bwana lazima tuisupport. Hiyo 20% ndio anazungumzia kazi ya Bwana lazima iende mbele. Bwana, nitatoa kwenye mshahara wangu kiasi hiki ipeleke kazi ya Mungu mbele, nitafanya hivi na hivi, kazi ya Mungu iende mbele. Nini hiyo 20%? 80% nazungumza sadaka zinafanya nini, zinaenda wapi, tunakula hiyo 80%. 20% ndio nazungumza. Mimi nikilala sasa hivi sifikiri, nafikiria jinsi ambavyo naangalia ile data Ukristo inashuka duniani, naangalia ile, siangalii tena kama naangalia huduma ya umoja, hapana. Naangalia Ukristo baada ya miaka 50 itakuwa ni dini ndogo. Naangalia hiyo, ndio inanipa headache. Unaangalia mambo kwa mapana yake, lakini sio wengi wanakuja hapo kwenye greater mind. Na kwenye hapo simple mind ndo hapo unasikia mtu anasema bana niliota usiku sijui nafukuzwa na paka, kwa hiyo nafunga siku 7 leo kwa sababu nilikuwa nafukuzwa na paka. Unaona hapo ni simple mind. Simple mind anakwenda anaweza akakaa akafunga siku 21 kwa sababu anamwombea mwenzake mabaya. Simple mind. Lakini kwenye greater mind of kiroho unakuta wako zaidi ya hapo. Point ya mwisho kwa dakika 2 nimalizie. Uwezo wako wa kuto kukata tamaa na kuona aibu ya kushindwa. Uwezo wako wa kuto kukata tamaa na kuona aibu ya kushindwa. Mambo yanaweza kukujia kufika kwenye hatima yako. Ni pamoja na hilo, haukati tamaa na uone aibu ya kushindwa. Ukishindwa unajaribu tena. Matendo 21:10 mpaka 13, sasa namalizia kwa dakika yangu moja, inasema basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi. Alipotufikia akautwaa mshipi wa Paulo, akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Basi tuliposikia haya, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu. Ndipo Paulo alipojibu, nafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina la Bwana Yesu. Sasa hapa ni Paulo anapewa unabii na Agabo. Paulo anataka kwenda Yerusalemu, huyu nabii anakuja anamwambia, Yerusalemu ukienda watakufunga. Akachukua ule mshipi wa Paulo akajifunga yule nabii anaitwa Agabo, ambaye siku chache zilizopita nabii Agabo ndio alitoa unabii juu ya njaa iliyoko Yerusalemu, na Paulo akakusanya michango ya pesa akapeleka Yerusalemu. Sasa imara anataka kwenda Yerusalemu tena. Huyo huyo Agabo ambao mwanzoni alitoa unabii mzuri na Paulo akauzingatia. This time Agabo akasema, Paulo akasema, msinikatishe tamaa, niko tayari kufa kwa ajili ya Injili na kwenda Yerusalemu. Uwezo wako wa kuto kukata tamaa na kuona aibu ya kushindwa ni kitu muhimu sana sana kitakachokusaidia kwenda kwenye hatima yako. Usikate tamaa, usilegee, usiogope kujaribu kitu ukashindwa. Shindwa, jaribu tena, nishindwa, jaribu tena, na hatimaye utafanikiwa. Na nataka nikutie moyo siku ya leo ya kwamba Mungu ana mambo makubwa mazuri mbele yako, lakini lazima ujue hauwezi kuyapata kirahisi, lazima upambane na Mungu akusaidie. Karibu sana mtumishi wa Mungu Brother Gere au mtu anayehusika.
Amen, amen, amen. Hallelujah.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana Baba Mchungaji Dr. Salum Nasuwa kwa kutuongoza katika kipindi chetu siku ya leo. Na asante sana kwa kuokoa jahazi katika muda mwafaka. Tunakushukuru sana na ubarikiwe.
Amen, amen, amen.
Amen. Sasa kama kawaida yetu, siku ya Alhamisi, siku ya Bible Study, tunakuwa na fursa ya kutoa hoja au ya kuuliza swali lolote lile wakati wa kipindi chetu hivi. Kwa hiyo sasa hivi bonyeza alama ya nyota nambari 6 na utakuwa hewani, utaweza kuuliza swali lako. Swali lako katika muda wa dakika 1. Tunakukaribisha, karibuni sana. Nyota nambari 6 utakuwa unmuted. Karibuni, karibuni, karibuni sana. Sijui kama nasikika.
Amen, amen.
Kama amen, amen. Karibu. Kama unaongea sikusikii, na bahati mbaya zaidi mtambo wangu umesign off, kwa hiyo sioni nani ambaye anajaribu kuongea. Alama ya nyota nambari 6 utakuwa hewani kuongea. Karibuni, karibuni jamani, karibuni. Somo zuri zuri sana. Sijui nani atasema hili somo sio zuri. Somo zuri sana, na amepewa nondo za kutosha, amepewa dondoo za kutosha. Kama huna swali, basi unaweza kawa na mchango, unaweza karibishwa. Kuna walimu kadhaa nimewaona pale mwanzoni walikuwa tayari wako mtamboni, tumeshirikiana nao siku ya leo. Kwa hiyo na nyinyi mnakaribishwa watumishi, karibuni sana. Alama ya nyota nambari 6 utakuwa hewani. Karibuni, karibuni jamani, karibuni. Kwa namna hii basi, kama hamna swali, hamna hoja, hamna mchango wote.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Karibu dada.
Haya, Mungu akubariki kaka yangu. Umeitana zaidi ya kupita kiasi.
Amen, amen, amen.
Amen. Mimi ni kusema shukrani kwa baba mchungaji ametunenea siku ya leo. Narudisha Mungu shukrani tu kwa sababu amenilinda mpaka saa hii niko hai napumua vizuri. Nashukuru Mungu na wote wale wameingia hapa kwa laini, na kila mtu iko na sehemu yake amepokea kutoka baba mchungaji vile ametufundisha leo. Asante sana. Mimi sema nasikia sana uchungu sometimes mkiitana, nasema ushuhuda ushuhuda, hata kama niko busy najaribu namna. So, sikutaka niseme tu salamu, niko hapa, niko mzima na Yesu. Asante kwa wote na Mungu awabariki. Asanteni. Amen.
Asante sana. Asante dada nani? Angelica?
Ni Dada Priska.
Dada Priska. Ni kweli kabisa kama ulivyosema, hata kama huna salamu au huna hoja, basi ni vyema tu hata ukashukuru kwa siku ambayo umepata, kwa pumzi ambayo tumepewa.
Yes.
Tunakushukuru sana, karibu sana na ubariki.
Yes. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Basi
Tubarikiwe wote.
amen. Basi tumebakiza dakika kama 6 hivi, takriban dakika 6, na kama hamna hoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana kwa kazi njema ya kumoderate. Lakini pia nimshukuru sana Dr. Nasuwa kwa somo zuri. Labda mimi nilikuwa na swali kwake yeye. Najua Dokta, umekuwa mchungaji kwa muda mrefu, umeona maisha ya watu kwa namna moja au nyingine, watu waliokujia labda kwa ajili ya counseling, kwa ajili ya maswali, shida ya maisha, challenges hapa na pale. Labda swali langu kubwa, ukilinganisha na somo lako, unavyoona wewe Dr. Nasuwa kwa ujumla, let's say kwa ile asilimia kubwa yani the main reason, labda nitumie hilo neno, sababu kubwa ambayo watu huwa unavyoona wewe, watu huwa wanakata tamaa au kuchoka, huwa inasababishwa na nini? Maanake umetufundisha, fact nimefurahi sana pale ulivyotoa mfano namna ambavyo Paulo alipotoa ule utabiri, Jamaa alichukua ule mkanda akafanyia utabiri, akasema kwamba mwenye huu mkanda shida hizi shida ndio zitakazokwenda kumpata, lakini bado tunaona Paulo akasonga mbele ya safari yake. Sisi wengine kama tungetoa huo unabii tungehairisha hiyo safari dakika ile ile. Kwa hiyo swali langu kwako Dokta, ni sababu gani kubwa ambayo watu wengi huwa wana tend kukata tamaa na kuacha kusonga mbele katika makusudi ambayo Mungu amewaitia? Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana Mchungaji Mangesho kwa swali lako. Baba Mchungaji Nasuwa, nafikiri umemsikia vizuri swali lake. Kama huko na tunapendaga kukaribisha kama kuna mtumishi mwingine au mtu mwingine yoyote ana hoja basi achangie. Kwa hiyo katika kipindi cha dakika 2 nitamruhusu mtu mwingine hapo kama anayo hoja, na kama hamna basi tutamkaribisha mtumishi aendelee kujia swali letu.
Okay. Swali lako mtumishi wa Mungu Pastor Mangesho ni swali zuri sana sana sana. Sijui ni kwa kiwango gani naweza nikaelezea uzuri wa hilo swali, na ni swali ambalo binafsi nina mzigo mkubwa na Wakristo wote kwa ujumla. Kwa experience ambayo nimekuwa nayo sana, nimekuwa nikideal kwa zile shughuli nazozifanya za wazi ni hizi ambazo nyewe wote mnaziona, lakini kuna shughuli ambazo nadili nazo behind the scene, na hizi ni pamoja na kucancel wachungaji wengi specific wenye asili ya Kiafrika, na familia zao na watu wengine ambao wako kwenye hiyo capacity. Kitu ambacho nimekiona, watu wengi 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 hawajamjua Yesu. Wanazungumza habari za Yesu, wanazidiskasi habari za Yesu, lakini ni kama habari za Yesu na Yesu anavyofunction kwenye maisha yao ni vitu viwili tofauti. Takupa mfano. Unakuta mtu ni kiongozi, mchungaji, msharika amemkwaza. Huyu mchungaji anakuambia mimi huyu msharika sitamsamehe mpaka anakwenda kaburini. Nikikuta anapigana na nyoka, mimi nitamsaidia nyoka kuliko nimsaidie huyu. Ni mchungaji. Naambia, lakini hii ndugu, kitu gani hapo Yesu amekufundisha ambacho unakiapply kwenye maisha yako? Mambo ya Yesu bana, mimi hivyo ndio nilivyo, hivyo ndio nilivyo, najulikanaga. Huyu anamhubiri Yesu, ana kanisa la watu labda 300, 400, 500, lakini unaona haiko tayari kusamehe kabisa. Huyu hajamjua Yesu. Ni kweli anamhubiri Yesu, lakini hajamjua Yesu. Ndio maana Yesu anasema kwa vinywa vyao wananikiri mimi Bwana, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba jibu rahisi kabisa ni watu hatujamjua Yesu, na namwomba Mungu atusaidie walau tumjue Yesu kabla hajarudi tuweze kumfaidi. Tukimjua Yesu, 75%, nishasema huko nyuma, 75% ya mambo ambayo watu tunakutana nayo yatakuwa amepata majibu yake. 75, 25 ndio tutakuwa tunamsubiri Yesu ajibu, lakini 75 tutakuwa tumepata majibu. Lakini watu wanatembea na bitterness kwenye mioyo yao, watu wanatembea na kutokusamehe kwenye maisha yao, watu wanatembea na visasi, watu wanatembea na kusemana vibaya, watu wanatembea na kuombeana vibaya, yaani watu wanatembea na kila aina ya mzigo ambayo Yesu alishautolea maelezo. Kwa watu wakimjua Yesu tumepona. Wewe unayenisikiliza ukimjua Yesu umepona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Asante sana Baba Mchungaji Dr. Absalom Nasuwa kwa jibu lako na asante sana vile vile kwa kutuongoza katika siku yetu ya leo. Takribani muda wetu umefika. Napenda kuwashukuru wote ambao tumeshirikiana wote katika siku ya leo, na kabla hujafunga nitapenda kumkaribisha baba mchungaji atufungie kwa sala na nasaha zake siku ya leo. Karibu sana baba mchungaji.
Amen. Basi tuende kwenye declaration yetu ya leo, na declaration yetu ni kupinga roho ya unyanyasaji wa watoto katika maeneo ya kazi katika nchi ya Marekani na katika state ile uliopo. Lakini kama uko kwenye taifa lingine lolote, basi utasimama kwa niaba ya lile taifa ulilopo. Kama ni Specioza uko Canada, utasimama kwa ajili ya Canada, kadhalika na wengine walioko sehemu mbalimbali. Kwa dakika moja, twendeni tukakatae roho hiyo unyanyasaji wa watoto. Baba na Mungu wa rehema, katika jina la
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai,
wawili
Baba yetu na
watana
tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu mkubwa sana Mfalme wa Falme.
Mungu wetu, tunakuja mbele zako Bwana kama madhabahu, tunaungana.
Tunaomba Mungu Baba mwenye, tunapinga unyanyasaji wa watoto katika nchi ya Kanada, tunapinga unyanyasaji wa watoto katika jimbo la Ontario, tunapinga unyanyasaji katika mji wa Toronto, na
Umesema walipo wawili wamekubaliana kwa jina lako Mungu upo katikati yetu. Tunasimama na Isaya 61 mstari wa kwanza b, tunaipinga na kuwafungua kabisa watoto wote waliofungwa kwenye
Baba, kwa jina la
tunapinga
magereza ya
Yesu tuko
unyanyasaji katika
unyanyasaji katika
mbele zako katika
shule yote,
nchi ya
madhabahu ya outreach,
katika familia
Marekani,
tukisimama na Isaya
yangu, katika jina la
katika state ya
61
Yesu Kristo.
Florida.
mstari wa kwanza b kwa ajili ya kupinga
Baba, tunawafungua watoto wa kiume na wa kike,
Moto
abuse za watoto. E Mungu, kwa jina la Yesu tunapinga abuse za watoto katika taifa hili la Marekani,
tunawafungua kwenye shule zote, universities, Mungu, kwenye minasari, kwenye elementary, Mungu
katika nchi ya Canada,
katika state yangu ya New Jersey, katika
tunawatoa kwenye unyanyasaji
masuala ya
familia yangu.
watoto katika jina la Yesu,
Toronto, katika
Kwa jina la Yesu Baba Mtakatifu,
kwenye familia zetu
jina la Yesu Kristo wa
tunakataa
Bwana, familia
Nazareth hai.
unyanyasaji wa watoto
yangu Mungu, kwenye madhabahu ya
Tunakataa
kijinsia,
Umoja,
kabisa kabisa katika
kikazi, chochote kiwa chochote ambacho
watoto wote
jina
kinaabuzi watoto.
tunawatenganisha na unyanyasaji wa aina yoyote.
aliye bahari.
E Bwana, watoto wetu wanafunguliwa vifungo vyote ambavyo shetani amewafunga, wanatoka kwenye mashimo, wanatoka katika jina la Yesu.
Tunapinga na kuharibu sistimu nzima kwa jina la Yesu. Baba Mtakatifu, tunatangaza kufunguliwa kwa watoto hawa, tunatangaza uhuru wao Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunawafunika kwa damu ya Yesu Kristo watoto wote duniani Bwana, watoto wote Marekani, Florida, Mungu, kwenye kaunti zake zote Baba, wape hekima, wape maarifa, ufahamu
Baba Mtakatifu, tunakushukuru Mungu kwa sababu tunajua hakika Baba unaingilia kati na watoto wanaenda kutolewa kwenye makeji, kwenye vifungo, kwenye kazi isiyokuwa rasmi katika jina la Yesu.
katika
Haleluya, asante Baba.
Amen.
Basi kabla sijatoa
Amen. Amen.
washukuru dawati zima la Bible Study ina Priska Mungai Mshana, Jerry, Hilda Byabato Kari pamoja na Jimmy Msemo kwa kazi kubwa mnaoifanya. Mungu awabariki sana sana.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Basi Mungu tunayemtumikia na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli naamini siku zote, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen. Asante sana, asante sana baba mchungaji. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vyote vinavyofuata. Karibuni kesho asubuhi kwa saa za Dallas, Texas, saa 12 kipindi chetu cha maombi kitakuwa hewani kama kawaida. Basi kama papo asubuhi ni asubuhi, na kutakia asubuhi njema, na kama ni jioni haijafika basi ni jioni njema. Na wale ambao tunaenda kulala sasa hivi, muwe na usiku mwema. Karibuni sana na muwe na wiki njema. Asanteni.